Daktari Aileen Swenya wa kitengo cha macho anaeleza dalili za mtoto wa jicho kwa watoto, pia shinikizo la macho ambalo limekuwa changamoto na wazazi wengi hawana uelewa kubaini maradhi hayo ambayo matibabu yakicheleweshwa mtoto anaweza kuwa kipofu. Katika mahojiano maalum na kituo hiki katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya chini ya ufadhili wa Helen Keller International, Swenya amesema mtoto akifanyiwa uchunguzi mapema na utabibu mtoto anapona.
Ni namba kubwa tu ya watoto wanazaliwa wakiwa wana shinikizo au presha ya macho, kitu ambacho mzazi anaweza kakiona akiwa nyumbani ikamuamsha kwamba mtoto wangu ana shida, nimlete kwenye hospitali kwa daktari wa macho ili aweze kutibiwa. Kwa mtoto mwenye shinikizo la macho, kitu cha kwanza, hii mboni ya jicho au kioo cha mbele ya jicho kinakuwa kikubwa. Unaweza kukuta jicho moja kioo kikawa kikubwa ukilinganisha na jicho jingine, au vikawa vikubwa ukilinganisha na watoto wengine wa umri kama wake. Mzazi ukiona dalili kama hiyo, wala hata usikae na mtoto nyumbani, mlete kwa daktari wa macho ili aweze kufanyiwa vipimo. Lakini kitu kingine, kioo cha mbele ya jicho kinakuwa na rangi nyeupe. Niliongea pale awali kwamba kioo huwa kinakuwa hakina rangi. Kama tu vioo vya nyumbani tunavyoweka kwenye madirisha havina rangi, si ndio? Unaweza ukaona ng'ambo ya pili kwa sababu hakina rangi, kinaonyesha vitu vilivyopo ndani. Ndio sawa kabisa na kioo cha jicho, hakina rangi, kinaweza kikaonyesha vitu vilivyopo ndani ya jicho viko vipi. Lakini kwa mtoto mwenye presha macho, kioo kinatengeneza rangi nyeupe, kinaanza kuweka rangi nyeupe. Kwa hiyo kinabadilika rangi kutoka kuwa angavu, kinaweka rangi, kinakuwa cheupe. Lakini pia mtoto macho anaweza kaa anamuuma, kwa sababu pressure ikiwa juu inasababisha macho kuuma. Ni ngumu mtoto kukwambia macho anamuuma, lakini tu utamuona kwamba ana ile discomfort. Anakuwa kama analia, yani anakuwa hayuko kwenye hali ya kutulia. Hawezi kusema sasa macho yananiuma, ila tu anakuwa hayupo comfortable kwa sababu ya yale maumivu ya macho. Lakini pia na kutoa machozi pia ni miongoni mwa dalili ambayo ya pressure ya macho. Ni dalili ya magonjwa mengi, lakini pia na pressure ya macho ikiwa iko juu, pia macho yanaweza kutoa machozi. Lakini pia na kuwa mtoto jicho linaogopa mwanga, mwanga unamuumiza. Hawezi kusema kwamba mwanga unaniumiza, ila wewe mzazi utaona kwamba anapokuwa kwenye mwanga anakuwa anafumbafumba macho. Inamaanisha ule mwanga unamuumiza, ndio maana unaona anang'ang'ania kama kuwa anafumbafunika hivi vifuniko vya macho vinakuwa vinacheza cheza, anafumbafumba kwa sababu ya ule mwanga unakuwa unamuumiza. Ukiona dalili hizo au dalili nyingine yoyote na pia uone kuwa chini, mlete mtoto tuweze kumpima, tumfanyie uchunguzi, apatiwe matibabu. Kwa mbali ya ile tulikuwa tunaongelea mtoto wa jicho, lakini ziko changamoto nyingine kama hizo ambazo zote zinahitaji matibabu. Kwa mzazi, nitoe rai yangu, ukiona kitu chochote cha tofauti kwenye macho ya mtoto wako mlete ili tuweze kumfanyia uchunguzi na kisha apatiwe matibabu. Kujichanja hakuwezi kushusha presha ya macho, kujichanja hakuwezi kutoa mtoto wa jicho kutoka kwenye jicho, ule ukungu ukatoka kwa kutumia kujichanja. Hizo ni imani ambazo tumelisishwa na wazee wetu, lakini hazikuwa sahihi. Ziko imani ambazo ni sahihi, lakini ziko imani ambazo sio sahihi. Mtoto kujichanja haiwezi ikamsaidia chochote kwenye macho yako. Sio tu kujichanja, wengine huwa wanawekea na maziwa. Yaani jicho lina matatizo, anamkamulia maziwa kwenye macho akiamini itamtibu. Haisaidii jamani. Maziwa ni maziwa, yapo kwa ajili ya kumlisha mtoto, ila hayafanyi operation wala hayashushi pressure kwenye jicho, si ndio? Kwa kukiwa na changamoto yoyote kwenye macho ya mtoto, mpeleke kwa daktari wa macho kulingana na pale ulipo, daktari anakopatikana wa macho, mpeleke aweze kufanyiwa uchunguzi na kisha afanyiwe matibabu. Ni swala la msingi sana. Dawa za presha ya macho ni za maisha, hautumii kidogo tu ukaacha. Labda kama atafanyiwa upasuaji wa presha. Kuna upasuaji ambao akifanyiwa basi anakuwa haweki dawa kwa sababu tayari ameshafanyiwa upasuaji. La kama hajafanyiwa upasuaji, dawa za presha ya macho ni za maisha. Watu wanatumia miezi miwili mitatu, mwaka mmoja, wanachoka, wanaacha. Ni hatari sana, ni hatari sana, kama nilivyoelezea awali kwamba madhara ya presha ya macho hayarudishiki, yakitokea yametokea. Kwa hiyo dawa ni za kutumia miaka yote. Kwa kweli hapana, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Ndio maana tunashauri, tunatoa rai, tunatoa wito kwa wazazi, kwa Watanzania, kufanya check up ni jambo la msingi. Unafanya check up, tatizo linajulikana kama lipo mapema kabla halijaleta Madhara, kwa sababu likishakuwa limeleta madhara kwenye mshipa wa fahamu, yale madhara hayarudishiki. Na tukisema kwamba kama jicho limeshapofuka kabisa halioni, inamaanisha pressure iko kwenye hatua za juu kabisa, pressure imeshaharibu kabisa kule nyuma, basi hayo madhara hayarudishiki. Tofauti na mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho kama hivi, kama ambavyo umewahoji wagonjwa na mliowaona kabla ya upasuaji, kweli wanakuwa hawaoni, baada ya upasuaji wanaona vizuri kabisa na kwa furaha, wanakuwa na furaha. Tofauti na pressure ya macho. Pressure ya macho kishakuwa imeleta upofu kabisa, huoni, basi hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Na ndio maana tunashauri dawa, kama wameanza wanaendelea kutumia dawa miaka yote, na kama hawajajua kwamba wana hiyo shida, awe mtoto awe mtu mzima, watu wote juu ya miaka 41, mtu mzima yote juu ya miaka 41, kwa mwaka mara moja nenda kafanya check up, ujue macho yako vizuri, awe na pressure ya macho, hiyo itakusaidia. Kama kuna shida unaanza matibabu mapema kabla madhara hayajatokea.
Baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwatelekeza watoto wenye maradhi mbalimbali ya macho wakiamini kuwa hakuna matibabu. Kutoka hapa Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.